Gilly Bonny Online TV.
Kwa mfano usalama wetu kwanza, nilivyosema mwanzoni kwamba tunaenda hadi mashuleni kuwapa elimu watoto, hususan kwa mfano haya matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Lazima uwape elimu wale watoto waweze kujua kwanza unyanyasaji ni kitu gani, namna ya kujikinga nayo, watoe wapi taarifa na kadhalika. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ni kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine tunaona kwa kiasi kikubwa sana tunafanikiwa kwenye operesheni zetu, tunafanikiwa pia katika kuendelea kuzuia, lakini bado kazi ipo ya kuhakikisha kwamba tunaishirikisha jamii zaidi ili tuweze kuwa na nguvu kubwa zaidi ya kuzuia badala ya kusubiri tukio likatokea ambalo ni gharama kubwa. Na ndio maana hata sasa tunaendelea kuwakumbusha wale viongozi wa serikali za mitaa, kwa sababu nao wana jukumu kubwa la kuhakikishia wananchi wao ulinzi na usalama, kuwajulisha kwamba au kuwaambia wakitekeleza wajibu wao vizuri wa zile kamati zao za usalama zikikaa zikajadili changamoto za kiuhalifu zilizo katika maeneo yao, basi wanaweza wakaunda hata vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vitasaidia kwa kiwango kikubwa katika kuzuia uhalifu kutokana na kukua kwa miji, ongezeko la watu na kadhalika. Na ndio maana basi tunawahimiza wahakikishe kwamba tunashukuru baadhi ya wakuu wa mikoa wengi wamekuwa wakisisitiza hilo, kamati zile za usalama ziweze kufanya hiyo kazi. Na ndio maana jeshi la polisi sasa tukafikia mahali tukasema uhalifu huko kule ngazi ya chini, kule ndiko kwenye wananchi, ndio wanaopiga kelele wananchi ambao wengine wanawaita wanyonge, lakini wa hali ya chini lakini tumepeleka polisi kata, wakaguzi wa kata ambao watasaidiana na hivyo viongozi wa serikali za mitaa, wakae kwenye kamati zao za ulinzi na usalama, wajadili changamoto za kiuhalifu zilizopo katika ngazi ya chini, waone namna gani ya kuzitatua kuliko kusubiri zilete madhara na kuanza kukimbizana nani mwenye kosa, nani ambaye hajatimiza wajibu wake. Lakini tunaamini kwamba wote basi kwenye kuanzia serikali za mitaa, ngazi ya mtaa, vitongoji, vijiji, kata, wakifanya hivyo kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasaidiana katika kuzuia uhalifu kwa kiasi kikubwa, ikiwepo pia na ajali za barabarani, na Tanzania yetu ikaendelea kuwa salama zaidi na Watanzania wakaendelea kushiriki katika shughuli zao za kimaendeleo bila hofu yoyote ya kiusalama.
Asante sana Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ndugu David Misime kwa maelezo hayo. Nina swali moja kwako. Operation hizi za kipolisi ni operation ambazo zinaweza kuwekwa wazi au nyingi zinakuwa ni operation za siri?
Leo naona sikusikii.
Kamishna, mimi nakusikia vizuri, labda kama kuna changamoto kwenye kifaa chako.
Ndio.
Yes. Na uliza kwamba operation hizi za kipolisi ni operation ambazo zinaendeshwa kisiri au ni operation ambazo zinaweza kuwekwa wazi?
Operesheni hizi nyingine ni za siri kabisa, kwa sababu mhalifu naye ana akili, anataki akamatwe, anataka afanye uhalifu wake, apotee, asikamatwe, asijulikane. Kwa hiyo na wewe wakati mwingine ni lazima utumie usiri mkubwa, kwa sababu hata taarifa nyingine ambazo unapewa na wasiri, na wanataka ziwe kwa siri mpaka umfikie mtuhumiwa. Ukienda wanasema ukiuza ramani ya vita ujue lazima utashindwa tu. Kwa hiyo mara nyingi hizi operesheni zinafanyika kwa siri ili mhalifu, kwa sababu naye ana akili, tena anatumia teknolojia, wakati mwingine unakuta amesoma, ni mtu aliyeenda shule na kadhalika. Ni lazima mara nyingi ziwe za siri kuhakikisha kwamba basi tunafanikiwa katika kile ambacho tumelenga, kukamata wahalifu ambao labda wameshatenda kosa au wanajiandaa kutenda uhalifu wa aina yoyote ile.
Pamoja na usiri huo, mara kadhaa tumeshuhudia tukiambiwa kulikuwa na operation zinaendelea maeneo fulani fulani. Hata hivi karibuni tumeambiwa kulikuwa na operation ya kutokomeza masuala ya ujambazi upande wa kanda ya Ziwa.
Ndio.
Sasa kama msemaji wa jeshi la polisi, najua utakuwa umezungumza kwenye platforms nyingine, Lakini natamani pia kupitia Watch Tanzania au kupitia mkutano huu utuambie unaitathmini vipi operation ile ya kutokomeza majambazi, imefanikiwa kiasi gani? Ingawaje mimi kama mwananchi nimeona wananchi wa kijiji cha Nyamakobiti wakituma salamu zao kwa Inspector General wa Polisi IGP Wambura kumpongeza kwa operation hiyo. Sasa natamani kusikia kutoka kwako kwamba unaitathmini vipi operation hiyo ya ukanda wa kanda ziwa. Karibu sana.
Operesheni ya kanda ya Ziwa niseme imeenda vizuri na itaendelea vizuri kwa sababu imepata mafanikio. Kwanza silaha ambazo zilikuwa zinaumiza watu, zinapora mali za watu, watoto wanabaki yatima, watu wanabaki, mtu alikuwa amekopa benki, mtaji wake wote unachukuliwa. Tumefanikiwa kupata silaha zile, lakini pia wahalifu wamekamatwa, wengine wamefikishwa mahakamani, wengine wamekutana kwenye mapambano ya silaha, kwa sababu sisi hatuna lugha rahisi kwa mhalifu aina yoyote yule. Unavyoambiwa jisalimishe, ukajaribu kupambana na polisi, kwa kweli lazima, na hiyo ipo duniani kote, kwamba ukitakapotaka kupambana na polisi ukiwa na silaha lazima polisi ajihami tena kwa nguvu kubwa, kwa sababu lazima kuhakikisha kwamba mhalifu hawezi kuishinda serikali, na polisi ndio wawakilishi wa serikali katika jambo hilo. Na tunashukuru sana wananchi wanaendelea kutunga mkono, wanatupa taarifa, na hata sasa tuna taarifa nyingi ambazo wametupa. Tunajua baadhi wamekimbilia maeneo mbalimbali, tunaendelea kuwasaka na tutahakikisha kwamba lazima watakamatwa ili wafikishwe mahakamani. Na nitumie fursa hii kwa sababu pia kuna kampeni ya usalimishaji silaha kupitia mjadala huu kuwaasa au kuwataka wale wote wanaomiliki silaha kinyume cha taratibu basi wazisalimishe, la sivyo baada ya pia msamaha hatua zitachukuliwa, ikiwepo operation mbalimbali, na tutatumia nguvu kadri jinsi sheria ilivyotuelekeza. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba operation zetu kusema kweli kila eneo sasa hivi zinapata mafanikio makubwa, na ni wakati wa hatari sana kwa mhalifu wa aina yoyote. Na niwaombe Watanzania pale popote pale walipo, badala ya kutumia nguvu kubwa katika kutengeneza mambo ya ajabu ajabu, watumie nguvu kubwa kuwaelimisha ndugu zao, especially wale wahalifu, kuwaelimisha, kuwaambia kwamba sio wakati tena. Dunia sasa hivi haihitaji tena wahalifu, inahitaji watu wema wa kuweza kufanya kazi halali zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu na zilizobarikiwa na sheria. Na ndiyo maana jeshi la polisi kwenye mradi wetu mmoja wa polisi jamii, tuna mradi tunaoita Familia Yangu Haina Mhalifu. Tunaikumbusha jamii izingatie maadili kwa familia zao. Familia ndiyo kitalu, ndiyo bustani ya kuzalisha watu wema au watu wabaya. Familia zikisimama vizuri, tutaweza kutokomeza uhalifu katika Tanzania yetu ambao hatutaki uendelee, kwa sababu uhalifu umeonyesha hata katika nchi mbalimbali, umerudisha baadhi ya maendeleo ya nchi mbalimbali. Kwa hiyo tusikubali mtu yoyote yule kuchezea amani yetu, utulivu wetu, usalama wetu, umoja wetu na mshikamano wetu.
Asante kwa maelezo hayo. Bado ninatamani kupata maelezo fulani fulani kwa faida za wanaofuatilia mkutano huu. Katika hilo la polisi pamoja na baadhi ya wahalifu kuingia kwenye mapambano ya silaha na wahalifu kuumia, yapo maneno yanazungumzwa ambayo yanaweza kuwa ni tofauti na uhalisia, lakini kwa kiasi fulani yanaweza kuwa yanaharibu taswira njema ya jeshi la polisi. Utaratibu wa jeshi la polisi kushughulika na wale ambao wanapotosha taswira njema ya jeshi la polisi ukoje?
Unajua wahalifu wana falsafa moja na wale wafuasi wao wana falsafa moja, kwamba ni kushambulia, kuleta vitu vya kuchafua. Yani wao wahalifu na wafuasi wao mara nyingi kazi yao kubwa ni kuhakikisha ni kujaribu kuchafua taswira nzuri ya chombo cha dola, kwa sababu wanaamini kwamba dola vyombo vya dola vikiwa dhaifu, basi yale waliokusudia ya kufanya uhalifu basi wanaweza kaiendeleza, na watatumia lugha nyingi, watatumia misamiati ya aina mbalimbali, watatumia lugha za kuingia ndani ya nyoyo za watu, lakini mara nyingi unakuta ni kuhakikisha kwamba chombo cha dola hasa polisi kinaogopa kusonga mbele katika kuhakikishia Watanzania usalama wao, katika kuhakikishia Watanzania ulinzi, katika kuhakikishia Watanzania kwamba wanaweza kuendelea na shughuli zao za maendeleo bila hofu ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi pamoja na hao pia huwa tunaendelea kuwafuatilia, na kwa kweli tunaendelea kufuatilia tujue chimbuko lao ni wapi, lengo lao ni nini. Kwa hiyo wakiona kwamba bado wapo, wasifikiri kwamba wako salama sana. Wajue tu kwamba bado tunafuatilia kwa kushirikiana na vyombo vingine, na tutaendelea kuwafuatilia kwa sababu mtu yoyote yule unayeona anayeshabikia mambo ya vitendo vya uhalifu, basi ujue kuna kitu ambacho anataka vyombo vya dola viogope, viwe dhaifu ili waweze kufanya yale ambayo wamekusudia. Ila tu niwaambie Watanzania ni vizuri tukawa na lugha moja, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya taifa, tuwe na lugha moja kwamba uhalifu haufai. Lakini la pili, kitalu cha kutengeneza watu wema, watu ambao wanachukia uhalifu, watu ambao sio wahalifu ni familia.
Naona kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi CSP David Misime, sikusikii kwa sababu kuna namna microphone yako imejimute. Naomba unmute ili tuweze kuendelea.
Sijui sasa hivi kama unanisikia.
Nakusikia vyema kabisa, karibu.
Asante, na sijajua ulikuwa hujanisikia kutoka wapi, lakini nilikuwa nasema kwamba wale ambao wanaendelea kuchafua taswira, basi tunaendelea kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba basi tujue lengo lao ni nini, ni kufifisha vyombo vya dola au ni kufanya nini. Lakini nimesema ni vizuri Watanzania kuanzia ngazi ya familia tukawa na lugha moja dhidi ya uhalifu, kwamba uhalifu haulipi, lakini familia ziwe na msimamo wa kusimamia maadili kuanzia ngazi yao ya familia. Familia nimesema awali kwamba ndicho kitalu cha kuleta watu wema ndani ya mitaa, ndani ya taifa, ndani ya mashirika ya kidini na kadhalika. Lakini pia viongozi wetu wa dini tunashukuru wanatusaidia sana sana. Waendelee kutusaidia watu wamjue Mwenyezi Mungu, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wadau wengine, serikali za mitaa na kadhalika, waendelee tu, wote tuwe na lugha moja, kila mmoja awe na lugha moja ya kuchukia uhalifu na kusaidiana katika kuweka ile misingi ya kuuzuia uhalifu ili usitendeke.
Asante. Sasa kuna swala la panyarodi lilikuwa hapa nyuma limekuwa likijadiliwa sana, lakini jeshi la polisi lilichukua hatua za haraka katika kukabiliana na uhalifu ambao ulikuwa unafanywa na vijana wale. Kwa kiasi fulani katika maelezo yako ya awali umelieleza, lakini nataka niongeze swali moja hapo. Katika operation hizi kama hiyo ya panyarodi na operation nyingine ambazo nyingine zinaweza kuwa za siri, ni vipi jeshi la polisi linazingatia haki za binadamu katika utekelezaji wa majukumu yake hayo?
Kuhusiana na haki za binadamu, kwanza kwenye mafunzo yetu yote ya askari lazima tunawafundisha kuzingatia haki za binadamu. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu pia liko katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwenye sheria mbalimbali, lakini pia zipo kwenye sheria au mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia na kusaini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunasisitiza kwamba askari wetu kila mara awapo kazini ahakikishe kwamba anazingatia sheria, anazingatia haki za binadamu. Na ndiyo maana askari wetu kuna kitu sisi tunakiita nitatumia neno la Kiingereza, yani ukiandika lile neno plan, kwamba proportionality, uwiano, kwamba wewe unapopambana na mhalifu aina yoyote lazima uangalie uwiano uliopo, kwa maana nguvu unayopokea ndio nguvu ya kadri ambayo unatakiwa upeleke kwa yule ambaye unapambana naye katika masuala ya uhalifu. Lakini kuna hiyo legality, sheria inakuambia nini, ufanye nini. Je, mtu akikuuliza nguvu uliyotumia sheria inakuruhusu?
Hiyo pia tunawafundisha askari wetu. Accountability, ujue kwamba lazima utawajibika, kuwajibika kwamba je, ukiambiwa kwamba ukiulizwa swali fulani utaonekana umewajibika ipasavyo kwa mujibu wa sheria, lakini necessity au ulazima, hiyo nguvu uliotumia ilikuwa ni sahihi, ulikuwa na ulazima na kadhalika. Vitu kama hivyo ndio tunawapa askari wetu kuhakikisha kwamba tunazingatia haki za binadamu ili basi sheria ionekane imetendeka au imefuata. Kwa hiyo mara nyingi tunazingatia hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Jeshi letu la polisi kupitia mkuu wetu ndani ya ambayo tunaendelea nayo.
Kamishna msaidizi, samahani, naona tena ile nanilii imejirudia. Umemute microphone kwa bahati mbaya tena. Samahani, naomba unmute microphone kwa ajili ya kuhitimisha sehemu yako ya kwanza ya uwasilishaji wako. Karibu.
Asante sana. Niseme kwamba hali kama nilivyosema, hali ya ulinzi na usalama nchini mwetu bado ni shwari na kwa kiasi kikubwa sana. Yapo matukio machache ambayo yanaendelea kujitokeza maeneo mbalimbali, lakini tunaendelea kuyakabili na watuhumiwa wanakamatwa kila mara. Na niseme tunaendelea kuwashukuru wananchi jinsi wanavyoendelea kutupa msaada, kutupa ushirikiano wa hali na mali, kuhakikisha kwamba tunakabiliana na uhalifu kwa kiwango ambacho wananchi wanatarajia. Ninachopenda tu kusema operation zetu zinapata mafanikio makubwa sana kutokana na ushirikiano huo. Tunaomba tu Watanzania tushirikiane, kila mmoja tuwe na lugha moja ya kuhakikisha kwamba uhalifu haukubaliki, tunauchukia, tunapeana elimu kuanzia ngazi ya familia, tunapeana malezi bora, tunapeana masuala ya Mungu na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba uhalifu huu basi tunaendelea kukabili kwa kuuzuia ili usitokee, na pale unapotokea basi wale waliofanya tuweze kuwakamata na kufikisha mahakamani. Na hii si tu kwa masuala ya makosa ya jinai basi, bali pia masuala ya usalama barabarani, kwa sababu tumeona pia kuna ajali zinatokea na utafiti uliofanyika imetokana na uzembe wetu sisi binadamu. Madereva wa vyombo vya moto pale wanapofanya uzembe, karibia 75% imekuwa ndio sababishi kikubwa za hizi ajali. Na ndio maana tunasema tukikubaliana kwa kweli kwamba sasa basi tushirikiane, tuwe na lugha moja, sio mwingine anaambiwa kwamba ashiriki kwenye labda ulinzi shirikishi, anazungumza hivi kwamba hiyo ni kazi ya serikali. Hakuna, sio kazi ya serikali, ni kazi yetu sote kulinda nchi yetu.
Asante sana Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la Polisi na msemaji wa jeshi la Polisi CSP David Misime.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.